Rudisha mtoto. Asante. Thank you very much. Wazazi tafadhali, wenye wanapiga picha pale, naomba wenye wanapiga picha, kuna session ya kupiga picha tafadhali.
Nimekuja kama mnaongea, sijui hata kama mtasikia jambo lolote, lakini nikawaita watu wakichoka, hivyo ndio kunaenda. Kwa wazazi ninawaambia, mmeshaambiwa na mgeni wetu kwamba tuchunge watoto wetu, na ni lazima wazazi sisi tuchunge watoto wetu. Hasa mnajua history inasema Bungoma County ndio ina lead kwa watoto wa kupata mimba za mapema, na ninaambiwa wazazi kwamba mnaenda kukaa na watoto wetu zaidi ya miezi karibu 2. Kwa hivyo mchunge watoto wetu wasichana, muwachunge wasipate mimba za mapema. Wakirudi shuleni warudi vile wametoka shuleni. So wazazi wengine wamefanya watoto ndio laborers. Sasa hivi watoto wamefunga shuleni, mtaanza kufanya hawa watoto ndio wanaenda kufanya kazi za nyumba, hasa kina mama. Mchunge kwamba watoto lazima wapate masomo na pia wakijua kazi za nyumba, lakini zaidi tuwachunge vizuri kabisa. Katika township hapa napata watoto wanazunguka wamebeba vitu kwa kichwa wanaanza kuuza. Kwa hivyo mimi naambia wazazi mchunge watoto, msiwaachilie waingie street wakianza kufanya hockey. Naambia pia watoto kwamba mtii wazazi mnapofika nyumbani. Mchunge vile mnavyo relate wazazi na walimu. Vile mlikuwa mna relate na walimu, sio mta relate na wazazi. So hiyo nafasi mchunge kabisa. La mwisho, katika township location mimi ndio chief. Shida ambayo inaenea ni mambo ya mihadarati, dawa za kulevya. Kwa hivyo sisi wazazi tuchunge watoto wetu wasiingie kwa mambo ya dawa za kulevya. Ndio mnaona.
Niko hapa leo kama mgeni mheshimiwa, kuja hapa kwa sherehe ya watoto wa KK2. Hao watoto unajua hapo ndio foundation ya masomo katika silabasi yetu hii ya CBC, na ilikuwa muhimu sana tuje tuwatie moyo wakati ambapo wanajipanga kuingia kwenye grade ya kwanza. Na nimeambiwa niongelee mambo ya vitabu. Vitabu ikiwa kama mko makini sana, silabasi ilibadilika mwaka huu, na mwaka huu wachapishaji wa vitabu tumekuwa tukifanya kazi na KICD, tukapeleka kule vitabu vikaangaliwa, vikaidhinishwa, na hivyo vitabu kwa sasa havijafika kwenye maduka sababu kuna mwelekeo ambao unafuatiliwa kati ya wachapishaji wa vitabu na KICD ambao ndio regulators wetu, na kufikia sasa tutaanza kuona hivyo vitabu vikifika madukani ili wazazi waweze kununua kuanzia wiki ijayo. So ningeomba wazazi wawe na utulivu kidogo, sababu kuna vitabu vipya ambavyo vimechapishwa na viko karibu kutoka. Wasiwe na haraka, wajipange tu na hela, lakini kuanzia wiki ijayo tutaanza kuona hivyo vitabu vikitokea, na tukielekea mwisho wa mwezi ujao kuanzia Disemba tutakuwa tuko tayari kabisa na vitabu hivyo ili waweze kununua wakitarajia watoto wao kuanza masomo mwezi wa Januari. Serikali inahitaji. So tungependa kuwahimiza wazazi wasinunue vitabu ambavyo vinawekwa kwa streets. Kununua kitabu kwa bookshop, mahali ambapo unaweza regesha kitabu kama kiko na shida, sababu hawa booksellers ndio sisi tunawatumia kwa ile chain ya kuuza vitabu. Lakini wazazi wengi mara mingi wakisikia kitabu kiko na bei rahisi na kinauzwa kwenye street, wananunua hicho kitabu kwa wingi. Hivyo vitabu ambavyo vinauzwa nje ya street ni vitabu ambavyo havijaidhinishwa, na kama havijaidhinishwa vingine utapata ni wanajaribu tu kukopi vile ambavyo vimeidhinishwa, na unapata hata karatasi ambayo wanatumia sio ile halali. So ningependa kuhimiza wazazi wa eneo hili mnunue vitabu kwenye bookshop. Hapo ndipo utapata kitabu ambacho kimeidhinishwa na ni halali.
Yeah, you can start, director.
Mimi nina furaha kuu kwa kuwa tumekuwa na sherehe yenye imefana sana, our 16th graduation ceremony. Nimefurahia sherehe, wazazi wamekuja kwa wingi, wameendelea kuonyesha imani walio nayo katika shule hii, na ninawashukuru na nina hakika kwamba wataendelea kusimama na sisi na shule itaendelea kunawili miaka zijayo. Tena imekuwa siku ya baraka kubwa. Mgeni wetu mheshimiwa kutoka Moran Publishers ametuzawadi na vitabu chungu nzima. Nataka kuchukua nafasi hii kushukuru Moran na kuahidi kwamba tutaendelea kushirikiana na kufanya kazi pamoja. Thank you so much. I want to appreciate my parents and also wish them a Merry Christmas and Happy New Year, hoping that we shall meet again next year when the year begins.